2027 uiko na hiyo mamlaka ya kuondoa yule mwenye kiongozi mwenye hutaki na kuweka yule mwenye unataka kwa kupitia mamlaka yako ambaye mamlaka yako ni voters card yako ambayo wewe utagawia hao. Kwa hivyo mjitokeze kwa bidii na mjisajili kwa bidii. Na pia ningeambia IEBC ya kwamba wakati huu ambayo mumesema ya kwamba mungepeana nafasi ya kwamba vijana wanaweza jisajili mahali popote mahali waiko, kwa sababu kuna vijana wenye waiko third year na kuna vijana waiko fourth year. Mnapo wasajili Nairobi ama mnapo wasajili kwa macolleges, na maybe wakati huo hatakuwa kwa hizo colleges, atakuwa anaenda kupiga kura mahali penye atakuwa amepata ajira ama mahali huko huko upande ya kwao, hiyo ni kama hiyo kura italala. Kwa hivyo ningesema IEBC iweke mikakati ya kwamba watu wajisajili na we ujisajili kwa hiyo college, lakini useme ile ward ambaye wakati huo itakupata mahali ambapo utapiga kura, ili hizo kura zetu zisilale. Na kama IEBC haitafanya hivyo, vijana hata nyinyi pia ujue ya kwamba hii siku ni wakati muhimu zaidi, wakati ambapo utaweka mtu kwa kiti kwa muda ya miaka 5 kwa maisha yako. Atapangia ile ushuru yako na atapangia maendeleo kwa hiyo ushuru yako, na atakupea security katika mambo ya ulinzi, na atasikia sauti yako. Wakati ambapo utasema hautaki hivi, atakusikiza. Sio ati wakati utasema hutaki hivi, hiyo ni wakati ambapo atakutumia maaskari na kukupiga na kukuua na kukufanyia hizo vitu chafu chafu. Mimi ni Maurice Otieno, human right defender, na kile ambacho nataka kuongea leo hii, nataka kuongea na vijana wakati huu ambapo kura IEBC inasajili wapiga kura, na ningesema ya kwamba mamlaka ya nchi yetu ama mamlaka, katiba yetu imekupea mamlaka kama wewe kijana, imekupea mamlaka kama wewe Mkenya wa kawaida, imekupea mamlaka, wewe ndio iko na mamlaka yote, na hiyo mamlaka wewe ndio huwa unagawa, unaweza unagawia bunge na unagawia judiciary na unagawia paka rais na unagawia paka viongozi wetu wa county. Na hiyo mamlaka, kile ambacho inafanya wewe upeane hiyo mamlaka ama ijulikane ya kwamba umepeana mamlaka, ni uchukue kadi ya kupiga kura, na hiyo kura ndio unachagua yule mwenye unataka kugawia hiyo mamlaka. Kwa hivyo ni wakati muhimu zaidi kwenye vijana na sisi Wakenya wote tujisajili kwa fujo. Nataka vijana wajisajili kwa fujo, mjisajili na hasira ili mkuwe na hiyo mamlaka. Unapochukua voters card yako, ujue sasa ndio uko na hiyo mamlaka. Hiyo mamlaka sasa wewe ndio Mkenya wa kawaida. Hiyo mamlaka ndio unaweza gawia mbunge mwenye unataka, utagawia MCA mwenye unataka, utagawia president yule unataka, utagawia senator ule unataka, na utagawia women rep ule unataka. Kwa hivyo vijana msilale. Kumbuka kwamba juzi muliandamana, hiyo ni haki yenu kikatiba ni kuandamana, lakini kumbuka ya kwamba Muafrika ni kama ushapea umbwa nyama, alafu unataka kumtoa hiyo nyama mdomoni, unaona hatari hiyo namna gani? Lakini 2027 uiko na hiyo mamlaka ya kuondoa yule mwenye kiongozi mwenye hutaki na kuweka yule mwenye unataka kwa kupitia mamlaka yako ambaye mamlaka yako ni voters card yako ambayo wewe utagawia hao. Kwa hivyo mjitokeze kwa bidii na mjisajili kwa bidii. Na pia ningeambia IEBC ya kwamba wakati huu ambayo mumesema ya kwamba mungepeana nafasi ya kwamba vijana wanaweza jisajili mahali popote mahali waiko, kwa sababu kuna vijana wenye waiko third year na kuna vijana waiko fourth year. Mnapo wasajili Nairobi ama mnapo wasajili kwa macolleges, na maybe wakati huo hatakuwa kwa hizo colleges, atakuwa anaenda kupiga kura mahali penye atakuwa amepata ajira ama mahali huko huko upande ya kwao, hiyo ni kama hiyo kura italala. Kwa hivyo ningesema IEBC iweke mikakati ya kwamba watu wajisajili na we ujisajili kwa hiyo college, lakini useme ile ward ambaye wakati huo itakupata mahali ambapo utapiga kura, ili hizo kura zetu zisilale. Na kama IEBC haitafanya hivyo, vijana hata nyinyi pia ujue ya kwamba hii siku ni wakati muhimu zaidi, wakati ambapo utaweka mtu kwa kiti kwa muda ya miaka 5 kwa maisha yako. Atapangia ile ushuru yako na atapangia maendeleo kwa hiyo ushuru yako, na atakupea security katika mambo ya ulinzi, na atasikia sauti yako.
Wakati ambapo utasema hautaki hivi, atakusikiza. Sio ati wakati utasema hutaki hivi, hiyo ni wakati ambapo atakutumia maaskari na kukupiga na kukuua na kukufanyia hizo vitu chafu chafu. Mamlaka ambayo uiko nayo ni sasa. IEBC nayo nyinyi vijana muwafikie popote walipo. Wacheni kuweka hii kitu kwa constituency peke yake. Wafikieni sana sana, mna target vijana. Ndio sababu usajili iko kidogo. Vijana waiko colleges. Ingieni colleges. Colleges zote. Ingieni university. Ambia wewe sijisajili. Wakati hiyo itakupata wapi? Itakupata mahali fulani. Mahali yenye atakwambia atapatikana, muiko na hiyo code. Wacha ajisajili hapo. Baada ya kujisajili hapo, mumwasajili na code ya upande penye mahali yenye atakuweko. Ndio sababu hatutaki kura ingine ilale. Na vijana wakati ni sasa. Na ya mwisho nataka kusema hivi. Hata hawa viongozi wenye wanatusumbua walikuwa vijana walichaguliwa wakati ya KANU. Walikuwa vijana ambao walikuwa wamechaguliwa wakati huo. Sio kuchagua tu kijana, sio bora kijana. Tunataka kama ni uchaguzi tusichague bora kijana, lakini tuchague kijana bora. Tusichague tu bora kiongozi, lakini tuchague kiongozi bora. Kwa hivyo msiseme eti kwamba tunataka kubadilisha, tunataka kubadilisha. Ikifika siku ya kura, msiende kupiga kura na hasira. Usiende kupiga kura na uwivu. Enda upige kura ukijua kwamba yule mwenye unapea mamlaka yako ni mwenye hiyo mamlaka yake, mamlaka hii umempea kwa muda ya miaka 5. Hiyo mamlaka umempea kulinda hazina yako ya ushuru yako. Hiyo mamlaka umempea ya kukuwakilisha pale bungeni. Hiyo mamlaka umempea wa kukuwakilisha katika county assemblies. Hiyo mamlaka umempea ya kukuwakilisha katika Senate kwa muda wa miaka 5. Kwa hivyo usiende ya kwamba watu wengine wanasemaga heri tuchague umbwa badala tuchague mtu fulani, ama heri tuchague shaitani badala tuchague mtu fulani. Usichague shaitani. Anza saizi kufikiria ni kiongozi mgani ambaye utapea hiyo mamlaka kuanzia sasa. Anza kupima watu wote ambaye waiko mahali pale. Ikifika siku ya kura, si tunabahatisha unasema pana, hata hii ni shaitani, wacha nimpe. Hapana, utakuwa umechagua kiongozi bora, kiongozi ambayo hatakuletea shida. Kwa hivyo ikifika siku ya kura, usipige na hasira na usipige na uwivu na usipige na ukabila. Piga kiongozi bora, sio bora kiongozi. IEBC, peaneni support ya kutosha kwa vijana wetu, watu wajisajili na iwe rahisi. Isikuwe lazima mtu kama atapiga kura huko Moyale, lazima atoke koleji yake ya Nakuru aende Moyale ndiye ajisajili kama mpiga kura ya Moyale, kwa sababu haiko koleji ya Moyale, haiko koleji ya Nakuru. Mahali penye iko code ya hiyo Moyale munayo, wapeeni hiyo code hapo hapo, wajisajili hapo hapo, ili ajue ikifika hiyo siku aende apige kura, kura isilale. Amejisajili Nakuru, alafu dakika ya mwisho akienda akirudi Moyale, unakuta ya kwamba kurudi Nakuru transport inakuwa ni shida. Sasa hiyo kura inalala. Kwa hivyo peeni vijana kazi rahisi. Na pia watu wa pande wa ID, watu wa ID msiwache, msisumbue watu. Rais alisema vizuri kabisa ya kwamba ID sasa ni bure. Isikuwe tena labda imesemekana ni bure kwa national government, alafu ikifika kwenu ili hiyo ID toke haraka lazima mkule mlungola. Hiyo hatutaki. Peeni vijana ID free. Vijana wote ni wazaliwa wa Kenya bila kubagua mpaka, bila kubagua natoka sehemu gani, ili wote washiriki katika uchaguzi ya 2027 ambayo wanaenda kupeana mamlaka yao kama vijana, kama Wakenya ambayo wanataka uongozi bora na sio bora uongozi. Asanteni sana.